Karibu mama.
Asante.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Maria Tomasi, natokea Dihombo. Bwana, mimi Mungu amenifanyia mambo makubwa. Cha kwanza, mimi nilikuwa na matatizo ya miguu, yaani hata kuinua hivi siwezi miguu. Sasa nilikuwa na mwanangu Atanasi ndo alianza kufunguliwa, ambapo ni yule aliyokuwa anatoa ushuhuda hapa. Umeona? Ule mtoto akaniambia, mama, utumie maji. Nikasema mimi maji hayo siwezi kutumia, mimi niko Roma halafu nitumie maji, nataka kunipotosha. Akaniambia hapana mama, tumia maji. Akanibembeleza, nikakubali kutumia maji. Nikawa nachua miguu hii, chumvi, mafuta na maji nachanganya nachua. Nikaendelea hivyo. Baadaye akaniambia nenda ukapande shambani kwako, ukapandie maji na udongo na kukabidhi. Maana nilikuwa kwangu ilikuwa njaa kila wakati, njaa. Nalima mashamba makubwa lakini sivuni. Umeona? Lakini baada ya kupandia maji nikaona, nikaanza mwaka wa kwanza kidogo nikapata kama roba kama 10 hivi. Nikaendelea mwaka wa pili, kuna heka 3 tumelima, alafu pembeni tukalima heka 1.5, tukapata gunia kama 35. Mimi shamba langu lingine dogo nikapata kama gunia 18. Nikasema la, kumbe sasa hapa Mungu anafaa. Nikaanza kuamini. Nikaja tena kwenye kongamano, nikachukua maji nikaondoka nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani nikaanza kuyatumia yale maji. Sasa nikawa jasiri na mwaga tu, watu wananiangalia. Nikamwambia mimi namwaga maji ya kinabii. Mchawi anawanga usiku, na mimi nimwage maji usiku, simkimbii mtu. Watu wananiangalia, nikamwaga maji pale tayari. Basi nikaja nikalala, na mtu akaja kuniita, lakini nimelala. We mama, mama, mama Atanasi, mama Atanasi. Nikasema unasemaje? Lakini niko kwenye usingizi. Akaniambia mbona kuna watu wamelala hapa nje, kwa nini? Nikamwambia hao walinzi hawataondoka mpaka mimi nitakapoamka. Hata niamke hiyo saa 4 watabaki hapa hapa. Umeona? Basi mimi nikalala. Nilipoamka watu wale sikuwaona. Sasa kuna mjukuu wangu mmoja akaanza kuniita, bibi, nje kuna mzigo. Nikauliza mzigo gani? Njoo. Basi mimi nikatoka bwana. Kutoka nakuta popo, bonge la popo limewekwa kwenye disi nje pale, kwenye kukinga maji pale, disi lenyewe ilikuwa bovu, basi ule popo kawekwa mle mle. Nikasema kwa jina la Yesu, sasa we popo leo nitakuteketeza. Nikachukua maji nikamwagia yule popo, nikaanza kumuunguza. Yule popo akateketea. Nikaja nikakaa. Kukaa nikaona miujiza mingi tu inanifungulia, halafu wagonjwa wengine wanakuja, ninawaombea wanapata unafuu. Tumepata mgonjwa mwingine chizi alizaa, alafu ukamwendea kwenye uchizi, basi nikamhudumia hudumia akawa afadhali. Na nabii wetu alifika pale Debora akashuhudia na yeye hiyo picha. Kwa hiyo mimi ninachokishauri jamani, wenzangu wote, naomba tutumieni maji, ila tufuate masharti. Na unapokuja hapa kutoka nyumbani mwambie Mungu, naomba niende, naenda kwa nabii nikaponywe. Maana mwingine anakuja hapa anakuja kwa dharau, anasema ngoja nikajaribu, kweli nitapona? Kwa kweli hutapona, lakini ukiamini Bwana unapona. Sasa mimi nawaombeni jamani, mtufungulie kituo Dihombo, maana tayari kuna watu walioamini wapo pale. Kwa hiyo hiyo ndio ombi langu.
Wow, Oscar, kabla mama hajaondoka, shetani kakanyaga moto. Shetani kakanyaga maji kidogo, popo amekufa, nguvu za shetani zimeteketea. Mama yuko safi, si ndio? Na kingine ambacho unaweza kumwambia anayetutazama na kutusikiliza, maji umetumia na umepona, mchawi ameondoka, nguvu zote za giza zimeteketea. Nini ambacho unakwenda kushuhudia na kwenda kuzungumza kuanzia sasa mpaka kesho? Nini ambacho unatarajia?
Mimi sasa hivi ninachotarajia, ninahitaji sasa mimi nichukue maji nikateketeze wachawi, nikalime nipate mafanikio. Nani na mume wangu mlevi, lakini baada ya ulevi wake ule kiasi fulani naona kwa maji nayetumia kidogo analegea legea. Mwaka ukaniambia mke wangu chukua wax ile bwana uvae. Nikitaka kitu anakwambia chukua nyama mke wangu tule, lakini alikuwa ni mzito wa kutoa toa. Na kaniambia, kanipa hata hela, akasema naomba uende Huko ili tupate nini? Tupate mavuno yaliyo mengi. Nikamwambia sawa, mimi nashukuru. Kwa hiyo jamani, mimi nasema hivi, mimi nimeona na nimeyatumia na naendelea kutumia na sitadharau. Kwa hiyo ninapotoka hapa, kwa kweli nahitaji mashamba yangu yakalete matunda makubwa, japo ni mzee, nataka niwaekee ukumbusho watoto wangu.
Mume amerejea maji kidogo, si ndio? Katoa nyama na nini?
Katoa kwanza, kaniambia hivi, mke wangu we, mimi nimetunuku, chukua waksi uvae pande tatu. Basi nikachukua ile nguo. Baadaye ananiambia kukaaga kaaga hivi bila kula nyama, tukikaa utaona anaenda analeta nyama tunakula, ananunua misamaki ile mikubwa mikubwa tunakula. Nikasema asante, maana nilikuwa naenda nikasema sasa mimi kweli mzee, lakini huyu mwanaume naona niseme basi, mbona sioni faida ya mwanaume, lakini kwenye uzee huu nauona ufaida wa mwanaume ni nini? Nakula matunda yake.
Kabla ya maji alikuwa haelewi chochote hivi.
Alikuwa bwana yule mtu kweli alikuwa ananunua chakula. Sasa sielewi kwa sababu hali yetu ilikuwa ngumu, alikuwa mbaidi, anadhania hela akanunua pombe sijui. Lakini kwa sasa hivi baada ya kutumia maji, aye mwenyewe amesadiki ya Mungu. Amesema kweli Bwana Mungu yupo, na kweli tunavuna kwa kweli kiasi tunachokilima. Kwa hiyo mi naomba ninapoenda nyumbani, kwa kweli milango yangu ikafunguke zaidi na zaidi. Hata kazi za mikono yangu nasukaga makuti, viungo vile, naomba wateja waje hivi niuze ili nipate mafanikio, niwaekee wanangu faida kidogo, nikifa wajue hii mali ya mama.
Victor.